Yo, what up, what up, welcome to the EAST SIDE Podcast. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. Hope mko fiti. Hapa HC tunaendelea fiti. So story ya leo tatupige story ya hii article iko hapa ya Standard. Hii ndio gazeti ilikuwa ya leo ya Standard, na the article was about ODM kumezwa na UDA. So they said that on 25th the president na wa ODM walimeet the top officials wa ODM kama akina Oburu, Awanga, Opiyo, Wandayi, Junet walikuwa wamemeet hapo. The discussion was that ODM imezwa na UDA. So and ndio this to happen, kuna wale watu wenye wanapinga this kind of union, akina Sifuna, akina Orengo, since wao wanaipinga na wanasema wataki iende this side, ikakuwa lazima hawa wasi watolewe ODM. And the only way to do that ni by next year wale wenye wote watakuwa wamefall in place wote watolewe, wenye wako kwa opposition pia watolewe, wenye wanaongea story ni kama wana lean on side ya United Opposition watolewe, na wale wenye wakubali hizi join pia watolewe, and the chama join. So ndio to do that they will have to do another election, internal election ya ODM. Sasa wachoose hao wasi wenye wabigi wabigi huko juu, and this one to happen they need money. So nani anawapea do? President atawapea 5 billion allegedly from the gazeti, atawapea 5 billion for them to do the elections za ODM. And then after that ODM na UDA they work together. So unajua after hii election watatoa kila mse mwenye agree na kujoin na nini na ODM kumeza na UDA na hiyo alliance agree, itabaki wewe ngoja time yako ikifika ya kunini ya election, enda chama ingine ama fanya kitu ingine. I think hata hiyo itakuwa after this itakuwa jini ma members, but tunajua by the time election inakaa hamna ticket. Juu sasa by that time ODM na UDA itakuwa imemezwa, ODM itakuwa imemezwa na UDA, so itabidi wase watafute ticket place ingine ama muende mfungue chama yenyu. So for that to happen itakuwa between March and by mwezi wa sita ikwisha mezwa hapo, mwezi wa tatu wa sita hapo hiyo story kuishaisha. So hawa wasee ni kama washaamua that wao kwa gava, gava inawatosha. Because from what they have been saying, hawa wasee wote wenye wako hapo juu wanaimba tu two term, two term. Si tuna support Ruto. Hapa penye baba alituacha hapa ndipo pako sawa. So nao kusupport hivi na ODM kumeza na UDA, that means ODM ni kama inaisha. Unajua ODM tunajuanga kama ni national party, unaona? But sasa hii kumezwa hivi itabaki ni kama amemeza tu, naweza sema aje, hii ni kama ni chama ya Western tu imemezwa. Ni kama tuseme vile walimeza ya Musalia tu, ni kama chama tu ya Western, but unaona si ya Western peke yake, wako na national appeal kila place, wako sign candidate most of the places. So hii kumezwa itakuwa ndio ile chama ndogo hapo. Ni kama tuseme ni kama nini? Kama vile wale wasi wali chama zao zilimezwa na UDM, ati UDM na UDA vile ziliisha. Once mmejoin hivyo yako imeisha. Once mmejoin yako imeisha. And I think hii ni strategy nani alikuwa anataka kuitumia from the beginning? Ruto. Ruto alikuwa anajua once nimewa convince mmenijoin, malizeni chama yenyu. Ndio the next time mkitaka kuanza mnaanza from zero tena. So maliza chama imemezwa na UDA, tumeagree yes, haya imeisha. Juu si kuna time walikuwa wapigania Jubilee. Jubilee ikakataa kabisa kuingia ndani ya UDA. Na hawa si wote hadi wa leo mtu hawasikii. So naona if ODM itamezwa na UDA, I think itakuwa ndio mwisho wake. Na since huyu msee ameamua atawapea do, ni ile do nikikupea yenyewe hata unaona haina shida, leta wewe, leta tu tukule tu. Na sio hii tu, hii nimekujenga saa hizi. After election tukishinda, nyinyi nitawapea ma position. Msijali hiyo tu wangu nitaweka hapa karibu, nitawapea ma position. That's why Ruto amekuwa akiinsist sana that ODM na UDA lazima watengeneze the next government. Because what's your price? Huwezi shinda ukisema huwezi ni join Z, what's your price? Nikifika your price una join na unanyamaza. Umesema ngapi wewe? Tatu. Haya bilioni 3, mpatie zake tatu. Keti hapa nyamaza. Hiyo chama ifungwe. Definitely hiyo chama itafungwa mbio sana. So inakuanga what's your price?
Huwezi sema mimi siwezi nunulika z. Ni bei sijafika, si ndio? What's your price? Niambie nifike bei. So hapo naona manze ODM atakuwa mess mbaya jo. Hii kitu baba mimi naona ndio tu angezana nayo. Baba ndiye tu angezana nayo. Yes, the younger guys wanaweza, wale wenye bado wanakataa. Cause on this one, as per this article, wanasema msee kama Orengo, Sifuna, kuna Simba Arati, kuna Caleb Amisi, Babu, hawa sasa inakuwa ni watarushwa nje. Juu hawa si ndio wanapinga kabisa kujoin UDA. So ndio tu make smooth, hawa si wote tuwatoe. Si member wa UDA kama agree, member wa ODM kama agree, nyinyi mjitoeni. Unaona, tuchukue hizo positions zetu tumewapea za youth na za nini na SG. That's why kunafanya election nyingine. Kama mse yote agree adropia kwa hizo kuhold position yoyote ya chama. Election ikifika, si mnajua mna ticket, ninyi endeni kwenye mnaenda. Either mjoin United Opposition ama mfungue chama yenu. Yes, hawa wangeweza kuisukuma. Inge take time before ifike irudi penye ilikuwa. But at least wangeiweza. But hawa wazae wako like, mimi nitakula nini? Because most of hawa say watu wao iko kwa politics. So wako like, mimi ndio niko kwa politics. Niko 82 years. Nataka nijiset. Nataka nijiset, niset watoi wangu. Nikijitoa hapa, mi niko sawa. Beyond 2032 mi hata sijali vile kutaenda. Juu wengi ni hivyo. Nikisema hii chama tukiuza saa hizi tuifunge ni sawa. Mi nikafunge na ni miaka ingine 5 kama tuseme CS. After that vile kutaenda kuenda mi nitakuwa nishajitoa. But unaona this the other younger guys wangeacha ODM, wangeweza kuirun hivyo pole pole tu, kama mimi ni MP kama governor, kuirun hivyo pole pole na wangegrow nayo until wafike ile place ya aye, sisi ndio tunaenda president sasa, sisi ndio tuna DP sasa. But from where it stands, hawa wazee wameamua tu kuimaliza hivyo. Na the price inasemekana kwanza ni watapewa 5 billion ya cost election. Unashindwa hii election wana hold ya 5 billion, ni election ya nini? Hii ni election tu ya party. 5 billion ni domob sana. Ama election zetu na holding na pesa ngapi? Sijui ni how much. Nitapiga research, nitaweka hapa hii ya IEBC cost how much. But hii ina cost 5 billion. Hiyo lazima ni doa wase wanapewa. Jota mimi nikienda pale jo mnipige mita kadhaa nitakuwa like, ni sawa. Waende, waende, ni madhi, tokeni nyinyi kama agree. Juu saa zingine jo ni what's your price? Juu hiyo yote sidhani inaenda mahali kwa election. Hiyo yote itakuwa ni what's your price? Name your price, tumalize hii story haraka. Unaongea sana. Nataka bei yako ni ngapi? Mpatie. Na ni hivyo. Juu I think kila mtu ako na price. Kuna ile price mzee akifika bei yako itabidi tu ume give it. Acheki. So sijui coalition nyingine itaitwa nini? Maybe itaitwa Kenya Kwanza bado. Na once amepata hiyo Sims itakuwa ni hivyo sasa. Once amepata ODM atarudi. Juu opposition juu msee anaonekana move zake akimove anakuja na niaje kiti hapa tuongee hivi na hivi na hivi, kama kuna agreement. Najua definitely tutakuwa na agreement. Ma CS manini peweni ma ministry, haya bas tumeagree, yes, haya dongapi, haya wase wa kuonoano zao na cheki na quick fast, na kama ni kufunga chama fungeni, mmetujoin bas, tulieni hapo, wacha nitafute mwingine. But naona United Opposition hawajai agree kitu moja, kila mtu ako na party yake, kuna coalition. Alafu sasa pia wao ikuwe msee, hiyo time ikifika yuko fiti, pia yeye akuwe approached, ambiwe usitujoin, we run tu, shika zako, we run. Upate kama United Opposition iko na watu wawili ama watatu wana run for president. Sasa itakuwa ni hivyo. Ruto amerudi asubuhi na mapema. Juu hata wako United. Juu nilikuwa unaona vile Ruto alipiga ile kampeni yake ya 2022, vile alianza mapema. Hawa sasa wangeanza hata saa hizi waianze na waipige tu daily. Ruto alikuwa daily, unaona anaenda place different. Place different. Alafu hizo picha zake za zinataka nini na madrones huko achiki vile kumejaa wasee. Hiyo ni kuuza hiyo perspective, unaona? Hiyo perception. Inaitangwaje? Fuck, hiyo jina imenipotea. Kuuza hiyo, nataka tu muone hiyo image kwa news jioni.
Nataka tu muone nilikuwa mtaa fulani na kuwa kumejaa hivi na place nyingine kumejaa hivi. So always nyinyi kwa akili yenu mtajua mtachaguliwa. Au msee vile anapiga kampeni yake ataenda. But sasa hii United Opposition wayuko united, mara wanaweza tokea waseme hivi, hawa na hawa waseme hivi. So naona hapo itakuwa ni tricky sana kumpinga. Huyu msee naona akirudi tena Jojo. Naona akirudi tena. Na sijui afanya kazi gani. If from what I hear, kama ma affordable house ni zenye hata anafungua fungua ni Uhuru alikuwa anazijenga. Mabarabara ni zenye amemalizia zenye Uhuru alikuwa anajenga. So kitu tu ameanza na akamaliza ni stadium. Hizi barabara zingine zake zote anatuambia tungoje tuone, tungoje tuone. Let's see, maybe ata deliver by next year, kuna vitu kadhaa atakuwa amedeliver, but sasa huyu msee inakaa atarudi. Huyu msee inakaa ai atarudi hapa hapa hapa. Nachekia kirudi. Anyway, since pia ameambia wasee UDA na ODM wahimize watu ile kuambia wasee tokeni chukueni votes. Ndio ku make sure that if it's, which is it's good, because if mtanitoa ama mtanirudisha tuta need votes. So in both circumstances votes ndizo zitasema tokeni chukueni kura mpige, which iko fiti. And acha tuone vile itaenda. I hope pia IEBC ita deliver. IEBC sijui kama ita deliver fiti. Unajua kitambo nilikuwa IEBC ilikuwa na uzito. Kitambo IEBC hata ilikuwa ni msee anachaguliwa na chiki ilikuwa na uzito. Siku hizi sijui ni aje, inakaa tu. Ai, huyu msee ameingia jo. Ai, ataweza kweli? King, acha tuone vile kutaenda. Hopefully wata deliver. Juu that is the nini. If atashinda iko ni free and fair, ni sawa, endelea. Watu wamekupea kazi. Ukishindwa, msee enda home, enda home. We enda home, ishia home. Kisikia pombe imeanza kuwa tamu, ishia home. We enda home. Sasa story ya pombe imetoka wapi hapa? Anyway, yeah. So hopefully tutaona vile itaenda hapo. Lakini inakaa atarudi jo. Mi naona tu akirudi, sijui mbona. Sijui wewe unachekiaje, hebu weka comment hapo. Hapa ni Eastside, like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.